Kuna moja kati ya taarifa siku ya jana tulikuwa tumekuletea na tukizungumzia kuhusiana na wale makada 20 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao walikuwa mbaroni wakifuatilia wenzao waliopotea kwa siku 12 ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kule Mwanza, na tukawa tumekuletea taarifa hizi zote. Sasa kupitia kwa mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema ameweza kuandika pia kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, amesema iko siku hamtaamini kabisa, endeleeni kunyeshea dhuluma na ukatili maji. Mnakamata watu wanaomtafuta ndugu yao, mmefanya maisha ya binadamu kuwa na thamani ndogo kuliko panya. Kwa hicho ndicho ambacho amekizungumza Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema tulia, dawa inawaingia kaka. Kama mmeshindwa kuwa na adabu, nguvu ya dola lazima itumike ili kuwafunza adabu. Mwingine sema si mliungana mkono na hayo mambo yenu mnaofanywa na dola. Ina nishangaa tunavyolalamika wakati mlisema ninyi ni watu wa vitendo na sio bla bla kama Mbowe. So kulikoni bado mnalalama au vipi? Wengine sema hamuwezi kuendesha chama kwa njia ya kitapeli. Mlituaminisha kuwa ukimya wa viongozi kwenye matukio haya ulikuwa kikwazo. Mmechaguliwa, mbona bado mnalalamika? Mbowe mlisema hachukii hatua, mbona mnalalamika bila kuchukua hatua yoyote? Kwa nini? Nia yenu ilikuwa ni uongozi tu, changamoto mnaiona sasa hivi. Mwingine sema ndio maana wana maisha magumu kuzidi mende. Mwingine sema mnatafuta ndugu yako uliopotea Tanzania, imegeuka tena jinai. Kwa nini tumefika huko jamani? Mwingine sema hawa manyangumi mnaotumia CCM utekaji na mauaji. Ila mambo haya yanaumiza sana. Basi DC sema ndio uoga wenu, sisi wananchi tunaponzwa na mdomo. Mwingine sema yani watu wanaosaidia polisi lakini wanakamatwa. Mwingine sema Rais Samia, kama waliokamatwa kosa lao ni lipi? Mwingine sema wanaotumia nguvu kubwa sana kwa sababu wao hawana nguvu kabisa. Mwingine sema hii sentensi ya iko siku iko siku na ichukia sana, yani hasa kwa kiongozi kama nyie wa chama kikubwa cha upinzani. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, akizungumzia zaidi kuhusiana na namna ambavyo wale makada na viongozi 20 ambao walikuwa wamekamatwa kule Mwanza.